Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Habari?
Sawa, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, mwandishi wa Adery Masta.
Sawa sawa. Sasa umekuja tena Ujerumani, si ndio?
Au mheshimiwa vipi?
Ujerumani. Umekuja tena Ubelgiji.
Kana umevurugwa?
So unajua sasa niko hapa na mandhari jinsi yalivyo. Unajua mimi ni mtu wa kusafiri sana. Germany, New York, sehemu mbalimbali na kwenda. Sasa unajua nakutana na waandishi wa habari wengi sana.
Labda sije kama mambo ya chama chenu yanakuvuruga hadi unasahau ulipo bwana.
Hakuna. Hili jambo ni kwamba ni la kawaida sana.
Naona.
Sasa sisi tunaozungumza tunaozunguka katika nchi mbalimbali za Tanzania.
Okay.
Sawa, karibu sana.
Sasa mimi nimekufuata bwana kwa sababu naona usemi chochote huko huko tu nakula bata beach wapi, lakini hujazungumza chochote kuhusu mheshimiwa mwenyekiti.
Sasa aliyokuambia nakula bata nani? Watu hamjui kwamba situation yangu ikoje.
Situation gani?
Aliyokuambia sasa umenisalimu vizuri. Umenisalimu vizuri. Lakini sasa kwenye kula bata hapa, nani amekuambia kwamba mimi nakula bata?
Sasa tukikuona huku beach wapi
Sasa bichi mwingine anakwenda kwa matatizo yake. Sasa wewe unakuja hapa, kila anayekwenda bichi tuseme kwamba anakula bata.
basi naomba nisamee, tuachane na hilo mheshimiwa.
Toa kauli yako kwanza.
Tuachane na hilo. Hujazungumza kuhusu mwenyekiti bana.
Nasema toa kauli yako ya mimi kula bata.
Auli bata. Auli bata. Vipi sasa?
Umenielewa vizuri kijana?
Auli bata vipi sasa kuhusu?
Kijana, naomba unielewe vizuri sana.
Sawa, hiyo nimeiondoa.
Nitakufungulia master.
Vipi kuhusu mwenyekiti?
Nimesema mimi sili bata.
Sawa, na mimi nimekubali mheshimiwa auli bata. Mimi naifuta hiyo. Umekuja huku kwanza hata hivyo umekuja kufanya mazoezi huku beach.
Umenielewa vizuri sana? Safi.
Hujazungumza kuhusu mwenyekiti lakini mheshimiwa hujazungumza kuhusu mwenyekiti.
Ukiona mtu hakujibu swali ujue ana maana yake.
Maana gani sasa?
Sasa unapokuja unanichokonoa chokonoa, umetubu.
Sijatumwa. Mimi sina kujaga siku zote tunaongea tu vizuri.
Sasa kama mambo yapo kwenye logistic ambayo imepangiwa, kwa nini sasa mimi niliingilia hilo swali?
Umekaa kimya.
Kwa hiyo hujaona mtu mwingine, hujamuona Manyika,
Muda mrefu umekaa kimya.
hujawaona watu wengine kwenye chama, niko peke yangu.
Sasa wewe si ndio ni kwa sababu wewe si makamu, we
Sasa nakuuliza tu kwanza, nakuuliza kwa nini unaniataki?
si baada ya mwenyekiti ni wewe?
Sawa, hawajui kama mimi naumwa,
Mheshimiwa si ushapona zamani?
hawajui kwamba unaniona natembea vizuri hapa, natembea vizuri hapa. Sasa kwa nini uniataki kijana?
Basi naomba unisamehe kwa hilo.
Sawa, nimekusamehe.
Vipi sasa? Yaani vipi chama sasa? Chama unarudi lini labda?
Kijana, unapozungumza chama wakati bado naumwa, naomba tafadhali, tafadhali, uhuru wako wa kuongea usikuvukishe mapaka. Eti mipaka, usivuke mipaka kwenye uhuru wa kuongea kijana. Na kuomba sikiliza ninachokwambia mimi, sawa? Naumwa.
Mheshimiwa.
Kuna lingine mbali na hilo.
Lakini leo hujanijibu chochote na nimesaga nauli mkuu.
Sasa nilikuita.
Nilikuja mwenyewe.
Sasa kama ulikuja mwenyewe,
Naomba unijibu swali hata swali moja.
kwa hiyo mimi nikupe nauli uliokujia hapa.
Kwa hiyo unarudi lini sasa labda? Tukutarajie lini? Mheshimiwa?
Wewe sikiliza kijana, nimekukaribisha vizuri sana. Sasa ukarimu wangu usije ukageuka kuwa ni kwamba ukawa subiri kwangu mimi. Unielewe vizuri sana kijana, unielewe vizuri.
Nimekuelewa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Tumemaliza.
Mheshimiwa. Hofu unajua yani leo umenichukulia vibaya lakini sijaridhika yani kuhusu mwenyekiti.
Mimi sijakuchukulia vibaya wala wewe usinichukulie mimi vibaya. Umenielewa vizuri kijana? Sasa ongea la kwako la mwisho.
Sasa mimi nitaka walau yani useme chochote kuhusu mwenyekiti.
Sasa
Yaani sijaridhika kwa sababu gani?
kwa nini usirizike? Wewe ni baba yako.
Labda unampigiaga simu.
Sasa ni baba yako yule.
Unampigiaga simu mwenyekiti? Wanataka kumtumia vocha huko. Unajua kubaya kule? Kubaya?
Kijana, chunga mdomo wako.
Sasa afu unasikia mimi kitu kingine ambacho nimekuja kufuata kwa sababu wewe ni mwanasheria, kwa sababu sidhani kama hili swala linaweza likakushinda.
Sasa kama mimi ni mwanasheria, kwenye chama kuna mwanasheria mmoja.
Kwani usilivalie njuga hili?
Kwa nini sasa unanifuatafuata mimi, unanifuatafuata? Umetumwa.
Kwa hiyo sasa tunafanyeje?
Sasa nakuuliza kwanza, kwenye chama kuna mwanasheria mmoja.
Wewe tunakuamini na sifa zako zinarindima kule kwamba yani hili swala ungelivalia njoo ingekuwa lishaisha labda.
Wapi? Niache.
Vipi sasa?
Nimesema niache. Sasa nimeshazungumza niache na
Nitakuachia sasa nitakuachaje wakati nimechoma nauli kutoka kule afu niweze.
sasa nimekuita mimi huku.
Ai bwana, mimi sikubali, mimi nakufuata.
Nimekuita Ubelgiji. Sasa wewe ni kijana, naomba niache.
Sikubali, mimi nakufuata.
Naomba niache.
Tuzungumze kidogo.
Unataka kunifuata, si ndio? Sasa nifuate nikakuteke. Njoo nikuteke.
Preview.